Hii itakuwa ni treni ya mfano, na naomba nichukue fursa hii kuwaomba Watanzania, hii ni treni yao, wajitokeze kwa wingi, waje wapande treni, hasa daraja la tatu, na naamini tutaweka bei ambayo itawavutia Watanzania wengi. Sasa hivi kuna mchakato wa kupata bei ambao kawaida unasimamiwa na LATRA ambao unafanywa kazi, wanafanyia kazi, lakini naamini itakuwa ni bei mzuri, bei ambayo itawezesha Watanzania, sababu kuna baadhi ya Watanzania wakisikia spidi 160 hawezi kufiga watu kwenye kichwa. Sasa tunataka wapate hiyo fursa na wao waje wapande treni hii, angalau wakisikia spidi 160 waone jinsi kazi kubwa ambayo inafanywa na serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Mimi naendelea kuambia wenzangu hasa TRC, tuendelee kujipanga kama tulivyoahidi, lazima tutekeleze. Hakuna tena kusema leo au kesho. Linalowezekana lazima tulifanya, tuhakikishe kabla ya tarehe hiyo 14 mwezi wa Julai kama tulivyosema, tunaanza Dar es Salaam Morogoro. Halafu tuje na utaratibu mwingi wa tiketi, tuje na tiketi. Najua kuna watu sasa hivi Dodoma kila weekend wanataka kusafiri kuja Dar es Salaam. Lazima tufikirie tuje na tiketi za wiki, tuje tiketi za mwezi. Kuna watu wengine wanataka kukata tiketi ya mwezi nzima. Tuweke utaratibu mzuri ambao tunatoa option ya tiketi mbalimbali. Na mtu akichukua tiketi ya miezi mitatu tumpe na discount, sababu yule ni mteja wetu ambaye ni uhakika na tuna pesa ya uhakika. Mimi naamini kutakuwa na mambo mengi na mazuri yatafanyika kupitia kwenye.